Septemba mosi mwaka 2021. Hii ni Global TV Online kutangazia kutoka katika viwanja hivi vya Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Mahakama hii inapatikana maeneo ya mawasiliano. Jambo kubwa ambalo limetuleta hapa leo ni kuja kusikiliza kile ambacho kinaendelea dhidi ya kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe pamoja na wenzake. Kesi ambayo ni ya uhujumu uchumi lakini ndani yake kuna makosa ya ugaidi. Kilichotokea siku ya jana katika mahakama hii mara tu baada ya kesi hii kuletwa kwa mara ya kwanza katika mahakama hii ilikuwa ni vuta ni kuvute kati ya upande wa utetezi ambao unaongozwa na wakili Peter Kibatala pamoja na upande wa jamhuri ukiongozwa na jopo la mawakili wengi ikiwa pamoja na wakili Katuga. Lakini jambo kubwa ilikuwa ni pingamizi iliyotolewa na upande wa utetezi kupinga uwezo wa mahakama hii kusikiliza shauri hili la makosa ya ugaidi. Kwa hiyo kwa siku ya jana kitu kikubwa ambacho kilifanyika ni vuta ni kuvute hiyo, upande wa utetezi ukidai kwamba mahakama hii ijiridhishe au ithibitishe kama ina uwezo wa kusikiliza shauri hili au haina.
Washtakiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu walifikishwa jana katika mahakama hii division, mahakama kuu hii ambayo ni division maalum ambayo inashughulika na makosa au mashtaka ya uhujumu uchumi pamoja na yale ya rushwa. Na mara tu baada ya kufikishwa, kabla hawajasomewa mashtaka yao kwa mujibu wa sheria, sisi tuliweka pingamizi tukisema kwamba mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, na tukasema badala yake kuna mahakama nyingine ambayo ndio ina mamlaka hayo. Tulisema kwamba ni mahakama kuu ya kawaida, na tulitoa hoja zetu zikiambatana na misingi ambayo sisi tunafikiri ilikuwa ni ya kisheria. Lakini mahakama imetoa uamuzi leo ikisema kwamba yenyewe ina mamlaka. Sasa kwa hatua hii hilo hatuwezi kufanya lolote kwa sababu ndio kesi ndio kwanza inaanza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo labda tutafanyia kazi mbele ya safari kutegemea na kesi itakavyoendelea. Lakini immediately baada ya uamuzi huo tukatoa hoja nyingine tatu za kisheria tukisema kwamba washtakiwa wasisomewe kwanza mashtaka yao mpaka mahakama ijiridhishe kwamba mashtaka yaliyoletwa mbele yake ambao wanashtakiwa nayo washtakiwa hao yamekidhi vigezo vya kisheria. Kwa tumetoa hoja ambazo zina makundi makuu matatu tukiomba mahakama ione kwamba mashtaka hayajatimiza vigezo vya kisheria na kwamba ikikubaliana na sisi basi yafute yote au baadhi ya yale ambayo tumeainisha kutegemea na uamuzi wa mahakama utakavyokuwa. Kwa sisi tumetoa hoja zetu leo na mahakama imeamuru kwamba wenzetu upande wa mashtaka watakuja kujibu hoja zetu Ijumaa tarehe 3 Septemba saa 3 asubuhi. Halafu na sisi tutapata nafasi tena ya mwisho ya kuwajibu, na baada ya hapo mahakama itapanga tarehe ya uamuzi. Kwa mtaona kuna maamuzi mawili, yale ya tuliyobishania jana yametoa uamuzi leo, lakini pia ambao tumeyabishania leo kama nilivyosema na yenyewe atakuja kutoa uamuzi huko mbele ya safari. Kwa labda cha mwisho tutakusema kesi ni mchakato, ni safari. Kwa hiyo kutakuwa na mlolongo haya mambo, hoja hii, hoja ile inatolewa uamuzi, lakini sio mwisho wa kesi. Kwa sisi kazi yetu ni kuendelea kama nilivyosema jana, kujitahidi kadri ya uwezo wetu kuwapigania wateja wetu.
Haya ndiyo yaliyojiri siku hii ya leo ya Septemba mosi 2021 katika viwanja hivi vya Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Na kama ambavyo umemsikia muda mchache tu kutoka hapa, wakili wa utetezi Peter Kibatala alikuwa akitupa brief kwa kifupi kile ambacho kimefanyika ndani ya mahakama hii, lakini pia ametutajia kipi ambacho kitaendelea tena kwa siku zijazo. Na muda mchache kutoka hapa mtuhumiwa atakuwa akiondoka katika viwanja hivi kupitia gari hii ya magereza, na utaendelea kupata taarifa nyingine kutoka kwetu. Cha kufanya subscribe YouTube channel yetu, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.